Tanzania, bahati nasibu kubeti, ndo viwanda vikubwa, kisikia bashite ni vyeti. Geto wakikufumania shila wadu wamepiga jeki, ukisikia bombadia daradara za wenye visenti. Bongo ndo nchi pekee
Kwa majina anaitwa Josephina Simon Mahende. Karibu katika kipindi chetu pendwa sana cha Kitaani Kwetu. Niko hapa mkoani Iringa, maeneo ya Maasai Market. Nitakuwa na mmoja kati ya wafanyabiashara hawa wa bidhaa za asili. Nitaenda kupiga naye stori moja mbili tatu, atanieleza changamoto na mambo mengine mbalimbali. Usikose kuwa nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki cha Kitaani Kwetu.
kaka, maisha ni shida, kina dada mjichange, kupata madanga ni shida. Ndo swaga bungeni kuzichapa, ndo swaga mami tonyo kuchapa, ndo swaga
Mpenzi mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, kipindi hewani ni Kitaani Kwetu. Niko hapa kwenye kibanda kimoja cha mmoja wa wafanyabiashara hawa wa bidhaa za asili. Nitakwenda kumhoji maswali mbalimbali, nitapiga naye stori moja mbili tatu. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
mboga, mana vyuma vimekasa, kipeleka tate mbele kwa mganga, tapokea mana hata kula ni majanga. Angefosi tuandamane, ai Mange Kimambi, tungepata tabu sana. Kipigo cha mbwako timbwili la Tanzania kweli.
Kaka, habari, tunaomba ujitambulishe kidogo watazamaji wapate kujua wewe ni nani.
Mimi naitwa Vincent Moses.
Vincent Moses. Bwana Vincent Moses, ni kitu gani kimekuhamasisha wewe kufanya biashara hii ya bidhaa za asili?
Napenda kufanya biashara za asili kwa sababu hapa ni nyumbani, pia napenda kuitangaza nchi yangu. Yeah, napenda sana hii biashara.
Huyu ni kijana mpenda asili na mpenda nchi yake. Bwana Vincent, unaweza ukanipatia historia fupi kidogo ya biashara yako, labda umeianza lini na mpaka saa hizi labda ina miaka mingapi? Unaweza ukatupatia historia kidogo fupi ili wapenzi watazamaji wa kamera ya Mwandishi wapate kujua historia fupi ya biashara yako.
Kwa biashara yangu nimeanza toka 2014 mpaka sasa.
Ya, kaianza tangu 2014 mpaka sasa. Kwa hiyo biashara yako ina miaka 6. Umesema kwamba biashara wewe unapenda asili na unapenda vitu vya asili na unapenda nchi yako na ndio maana ukaamua kufanya biashara hii. Umeamua kufanya biashara hii na kwa nini umeamua kuiweka maeneo haya? Maana Iringa maeneo mengi sana, ungepeleka maeneo mengine huko, lakini umechagua kuweka maeneo haya. Kwa nini umechagua kuweka maeneo haya?
Chagua kuiweka hapa kwa sababu hapa ni mjini, pia ni wepesi sana wateja kufika kwa sababu ni mjini, kipo papo center zaidi. Ili mzungu anapofika hapa anajua sehemu mjini tu, akifika hapa anajua anakuwa kufika ni wapi.
Hayo ni maongezi ya Bwana Vincent kwamba hapa ni mjini, kwa ni karibu. Na wewe ulioko mjini utakaribia kufika hapa kwenye maeneo haya ya Maasai Market kununua vitu vya asili. Bwana Moses, nyuma kulikuwa kuna janga la corona. Biashara nyingi sana zilifungwa, nchi nyingi sana zilifunga mipaka, na wateja wako wewe kwanza ni wateja gani? Labda ni wateja kutoka nje au wengi wateja kutoka ndani ya nchi au wengi wateja kutoka Iringa. Wewe wateja wako wengi sana wateja kutoka wapi?
Kiukweli wateja wa hii biashara ni kutoka nje ya nchi.
Wateja wengi kutoka nje ya nchi. Kipindi cha corona biashara nyingi sana zilifungwa. Vipi corona imeathiri vipi biashara yenu ya bidhaa za asili?
Kiukweli sisi tumeathirika sana mpaka sasa bado tunakunywa tu kikombe, bado tunaendelea kupambana nacho kwa sababu mpaka sasa bado biashara hamna kabisa. Kwa hiyo hamna chochote tunachokifanya zaidi tu hivyo ndio hapo wanatusupport wenzetu hapa wabongo nini, wakija akiokota kidogo nini kidogo siku zinaenda. Yes.
Kwamba biashara mpaka sasa ni ngumu kutokana na janga la corona, wateja hakuna kama mnavyoona, ndugu wapenzi watazamaji wa kamera ya Mwandishi, na wanawasapoti ni sisi Watanzania wenzetu, ndio tunatakiwa tuwasapoti na kuwashika mkono wafanyabiashara hawa wa bidhaa za asili. Bwana Moses, kupitia kamera ya Mwandishi na hichi kipindi kinachoruka hewani, unaiambia nini serikali kutokana na changamoto hii ya wateja katika biashara yenu hii ya bidhaa za asili?
Ningependa sana kuiomba serikali watazame kwa jicho la tatu na sisi waweze kuitangaza zaidi biashara yetu ili iendelee kukua na kutambulika kimataifa zaidi.
Kazi yenu serikali, Bwana Moses anaomba muweze kuwasaidia kufanya matangazo na kutangaza biashara yao iweze kukua ndani na nje ya nchi. Maana hiyo itakuwa ni njia mojawapo ya kuwasaidia wao kuweza kufanyaje, kuweza kukuza biashara yao ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo serikali muangalie kwa jicho la tatu wafanyabiashara hawa wa bidhaa hizi za asili waweze kufanya biashara vizuri kupitia nyinyi kwa kuwatangazia biashara yao ndani na nje ya nchi. Unawaambia nini Watanzania ambao wana mwamko mdogo na vitu hivi vya asili?
Ya, karibu wajiunge na tuweze kutangaza nchi yetu, tufanye biashara. Ni nzuri sana kiukweli, ni nzuri sana ya. Amke tu kufanya biashara ya.
Nyinyi Watanzania msiopenda vitu vya asili na sio msiopenda asili yetu, Bwana Vicente anawaambia muwe na mwamko, muitangaze nchi yenu, muitangaze bidhaa za asili ndani na nje ya nchi. La kumalizia Bwana Vicente, kuna vijana wengi sana mtaani, wengine vibaka, wengine wanafanya biashara zisizokuwa halali, wengine hawajishughulishi na chochote. Wewe kama kijana uliyeamua kujikita kwenye biashara hii ya bidhaa za asili, kwa historia yako wewe una miaka 6 unaona kwenye biashara hii ya bidhaa za asili, unawaambia nini hawa vijana ambao hawana kazi? Wafanye nini na wao waje kwenye biashara hii ya bidhaa za asili waitangaze nchi yetu ndani na nje ya nchi?
Mimi ningependa tu kuambia waendelee kupambana ili wasikate tamaa, wafanye kazi. Cha msingi ni kazi, kwa sababu usipofanya kazi hakuna mtu yote ambaye atakusupport kama hauna kazi. Ukifanya kazi mtu anaweza akatia moyo kweli unafanya kazi na akaja akakusupport kutokana na kile unachokifanya. Lakini ukiwa umekaa tu hauna chochote unachoonyesha katika jamii, mtu hawezi kukusupport kwa lolote. So cha msingi ni kufanya kazi, yeah.
Unawaambia nini wale vijana ambao wanasema eti mtaani hakuna ajira au serikali haitoi ajira? Unawabadilishia vipi mtazamo? Kwa sababu wewe tunaona umeshapata sehemu unatengeneza bidhaa za asili na umejiajiri mwenyewe. Huo mtazamo unawaambia nini kwamba je, ajira zipo na kujiajiri kupo au?
Mimi cha kuambia wasitegemee sana kuajiriwa. Cha kwanza jaribu kujitambua wewe ili wapi unaenda, na pia jitahidi sana kujiajiri wewe mwenyewe. Yeah.
Wale mliokuwa mnasema kwamba hakuna ajira na ajira hakuna kabisa Tanzania na hamwezi kujiajiri, Vicente ni kijana ambaye ana miaka 6 ndani ya biashara yake ya bidhaa za asili. Kwa hiyo mtafute kitu muwe nacho ili hata serikali ikija kwako itajua namna gani ya kujisaidia. Kwa hiyo anawashauri vijana, na mimi nawashauri vijana, msikae nyumbani, changamkeni, tafuteni vitu mfanye, muwe kama Bwana Vicente hapa. Bwana anatengeneza zake bidhaa za asili, anapata jina na anafahamika ndani ya Iringa na nje ya Iringa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Josephina Simon Mahende katika kamera ya mwandishi kwenye kipindi chetu cha Kitaani Kwetu. Usikose kusubscribe kamera ya Mwandishi YouTube channel.
Hakunaga ndo mambo hivi, posti vipicha ndo mambo hiki, Twitter na Insta ndo mambo, tunakufa kabisa ndo mambo yobo. Na siku hizi ukiokota nazi njia panda, kapikie mboga mana vyuma vimekasa, kipeleka tatembele kwa mganga, tapokea mana hata kula ni majanga. Angefosi tuandamane, ai Mange Kimambi, tungepata tabu sana. Kipigo cha mbwako timbwili la Tanzania